Sijui massage mpaka kwa mtoto wa kike, sijui nini. So sasa ya wanaume kufanya kazi. Wanafunzi, nimeshiba wanafunzi, bado nina wanafunzi ambao bado wanajifunza hapa, so kwa sasa sijahitaji wanafunzi.
Yaani hapa umeshiba.
Nimeshiba.
Yaani kwa yule ambaye anahitaji. Abedi TV, jicho la nyumbani. Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, niko kwenye saluni maarufu. Saluni yani bado ina trend hapa kambini. Na mimi nitakuwa saluni ya kwanza hapa kambini kwetu. Nina brother hapa wa saluni. Tutamfahamu kwa majina na atatuambia jina ya saluni. Ya brother, habari?
Nzuri ndugu yangu. Sijui kwako, mimi niko poa.
Inakuaje? Mimi mzima kabisa, namshukuru Mungu. Vipi watazamaji wa Abedi TV wangetaka kutamani kabisa kujua jina ya saluni yako inaitwaje?
Ya salon yangu inaitwa Amazon Saloon.
Amazon Salon. Hapa ni kijiji gani hiki, zone gani?
Hii ni zoni ya kwanza, kijiji cha A1, klasi ya pili, plot ya 24.
Okay, lakini pia kwa majina watazamaji wa Abedi TV au wateja wako wangetamani kabisa kujua jina lako. Wanaitwa jina gani?
Kwa majina naitwa Kado Hamisi Lenge.
Maarufu sana jina gani unatumia?
Kwa maarufu naitwa Zekado.
Zekado. Kama magift sana hivi. Ya watazamaji wangependa kabisa kufahamu lini umefungua saluni yako hapa.
Saluni yangu nimefungua mwezi wa kwanza mwaka huu, ilikuwa tarehe 1, yaani siku ya sikukuu ya mwaka mpya. Nilifungua saluni ili wateja wangu waburudike zaidi kwa kufurahia mwaka ambao umeanza. Ndio hivyo.
Hivi kwa wateja wako kabisa walinufaika kidogo ya ofa ya mwaka mpya?
Ya walinufaika sana tu maana punguza percent fulani kwa ajili ya wateja pia wanufaike na wazidi kuja kwa wengi. Pia ikabidi kuboresha kazi zaidi ili angalau wateja waridhie kuzidi kuja kwa mwaka mzima na wazidi kuleta wengine.
Okay, hapa hivi huduma tunaweza tukazipata ni huduma zipi ambazo tunaweza tukazipata hapa kwenye saluni yako?
Ya saluni hii ni saluni ya kike kwa asilimia 95.5, lakini pia kuna huduma za kiume ambazo tulifanya hivyo kwa ajili ya kuepuka ubaguzi wa jinsia. Ila saluni hii huduma yoyote ile ya kike wanayohitaji ipo hapa.
Hivi labda ungeitaja mtazamaji atakayetazama video hii ajue kwamba huduma kadhaa kadhaa zinapatikana hapa kwa ufanisi zaidi.
Hapa tunafanya weaving, hapa tunatengeneza dread, hapa tunasuka aina zote za rasta, hapa tunabandika kucha, hapa tuna dry, hapa tuna blow dry, hapa tunanyosha nywele kwa pasi. So mambo kama na hayo hapa tunafanya pedicure, manicure, vyote tunavifanya hapa Amazon Saloon.
Ya hivi brother Gift Kado, the Kado. Hivi ni changamoto gani unayoipata kwa kazi hii?
Kwa kazi hii changamoto tunayoipata ni kwamba wateja wanapokuja wanasahau kuwa huduma ni nzuri, ndo wanazidi kuleta malalamiko, sijui bei kali, ila inakuja kuonekana huduma nzuri pia ni gharama. So wanapokuwa wanakuja hivyo wajue naenda kufanyiwa huduma nzuri, pia inabidi na mimi nifanye gharama nzuri, ila sio kwamba mimi nahitaji kuwabana sana, hamna, ila nafanya hivyo kwa ajili ya kupendeza kwao pia, ndio maana nimezidi kuboresha kazi.
Ya hivi kuna mteja ashawahi kulalamika kwamba hujamtengeneza vizuri, au kuna mteja ambaye akasema kwamba hapa nimetengenezwa mpaka nitaita wengine,
Ya wateja wanapokuja wanaleta wengine, sema tu changamoto katika kazi huwa hazikosi, na mnajua kazi hizi ni kazi za wanawake. Wanawake kujizuia huwa ni kudogo sana au kuchache ndani yao, so lawama kama na hizo huwa hazikosi, maana huwezi ukaweka kazi kama na hii afu kwa kosa wanafunzi. So mteja anapokuwa ameguswa na mwanafunzi ni masi, akienda anaweza karudi tena, sijui mwanafunzi wako kafanya hivi hivi. Baada ya hapo namrekebisha tena mwenyewe na anakaa fresh.
na bado anaweza akaja tena kwa mara nyingine?
Ya kwa mara nyingine, na anapokuja hivyo mara wengi huwa wanahitaji mpaka mwenyewe niwepo, ila kiukweli hapa Wasusi au wafanyakazi hapa ni wafanyakazi wazuri tu, wafanyakazi wazuri. Sema ofisi haiwezi kukosa wanafunzi, ila wafanyakazi wapo wazuri sana. Najua hata nisipokuwepo, najua kazi itaendelea freshi na kila kitu kitakaa sawa, maana sometimes huwa nafanya hata wiki mbili sifanyi kazi, ila kazi ikiendelea fresh, maana wafanyakazi hapa ni wazuri. Yeah.
Ya, hivyo unajisikiaje endapo mteja anakuja na hajakukuta anarudia, unajisikiaje wewe?
Kiukweli mimi huwa sitaki mteja aje afu arudi, maana nisipokuwepo mimi, kama nilivyotanguliza hapo awali kwamba wafanyakazi wanafanya kazi nzuri, nisipokuwepo mimi wengine wanamtengeneza, ila sema sometimes kuna wateja ambao wanaishi kwa kukariri. Ya, nisipokuwepo sijui mpaka awepo yeye, sijui mpaka awepo, simu napigiwa nikiwa hata nipo kitandani naamka nakuja, maana nahitaji mteja aridhike. Ya.
Hivi kwa kutia kucha unaweka kwa shilingi ngapi?
Kucha, kuna kucha ya jeli na ya kawaida. Kucha ya kawaida 5,000, ya jeli 10,000.
Hii ya jeli ndio aina gani hiyo? Labda mteja angefahamu zaidi sana kujua ya jeli ndio hii na ya kawaida ndio hii.
Kucha ya jeli ndio kucha ambayo tunatumia mashini na ndio kucha ambayo huwa inadumu zaidi ya kucha ya kawaida. So hata rangi yenyewe huwa inadumu kabisa zaidi ya kucha ya kawaida. Ndio maana hata bei yake pia ni bei ambayo ni kali kidogo, ila sio kwamba inabana sana.
Kama hii ndo ya jeli au vipi?
Amna, hii ni style fulani ya kucha ambayo unaweza ukabandika tu bila kupaka rangi, maana yenyewe imeshakuja imepakwa rangi ya. So ni style nyingi tofauti tofauti, ni mteja mwenyewe kuchagua nataka rangi hii, kucha hii. So kuna hizi na kuna zingine ambazo mimi mwenyewe ndo natengeneza, nachora kadri na mteja anavyotaka yeye.
Vipi kuhusiana na swala la kudry, unatumia nini zaidi sana kwa kudry nywele za wateja?
Wateja kudry hapa, unajua kiukweli hapa kambini wakimbizi hatuna umeme. So na umeme ambao tunautumia ni generator tu. Umeme wa TANESCO sisi hatuna. Na tunavyotumia generator, niseme ndio umeme ambao tunautumia kwa ajili ya kudry wateja. Ya pia unajua kuna utofauti mkubwa kati ya kudry tu na kublow dry. So unapokuwa una dry unatumia tu dryer yenyewe, ila ukitaka kublow dry unatumia blow dryer, ukitaka kutana ndio hivyo, vyote vinatumia umeme.
Hivi mwanaume akija anataka kufanyia service humu, inakuwaje huduma na unakuta wateja ni wengi wa kike, unafanya huduma hapa?
Ya, niseme tu kwamba nafasi ipo kwa ajili ya jinsia zote. So mwanaume akija kuta wateja wa kike, sio kwamba ni simba na mbuzi wamekutana. No, sote tupo kwenye jamii moja na kila mmoja atafanyia huduma yake kadri ya.
Hivi unaweza ukawaambia nini wateja wako au wale ambao hawajafahamu kabisa saluni hii, wewe unawaambia nini?
Ya, ningetamani sana kwa yeyote ambaye ataona video hii akaribie aje apate huduma Amazon Salon hapa, apate huduma ili angalau aende akawahadithie wengine ili waje kwa wingi, maana huduma za kiume zimeboreshwa, za kike pia zimeboreshwa. Kwa kila mmoja ambaye atafika hapa na mimi ataenda kumhadithia mwingine na mambo yatazidi kusonga kiusalama kabisa.
Hivi kwa jumla ya wafanyakazi ambao unao, una wafanyakazi wangapi?
Hapa nafanya kazi watatu, wote wa kiume.
Na wayo yachukua na wa kike pia?
So kwa kuhusu wafanyakazi wa kike changamoto kidogo hiyo, niseme ni siri ya kazi.
Siri ya kazi. Kwa mfanyakazi wa kike akifanya massage, unajua kuna mambo mengine anaenda, wateja wanakuja kwa wingi, ajua pale nikienda nitafanywa massage na mfanyakazi wa kike. Vipi massage unaifanya wewe mwenyewe kama mwanaume au vipi?
So niseme tu kwamba inabidi kuangalia mazingira, ndio maana sio poa sijui massage mpaka kwa mtoto wa kike sijui nini. So kwamba ya wanaume kufanya kazi hiyo ya mikoani huko ni vizuri wanawake, ila kwa mazingira hapa nyumbani kwetu niseme tu kwamba wanaume wanafanya kazi hiyo, sio wanawake. Yeah.
Hivi Inawezekana kuna watu ambao wanatutazama na wanasikiliza zaidi, anatamani labda aje kujiunga na wewe hapa kama mwanafunzi. Bado unapokea wanafunzi vipi?
Wanafunzi nimeshiba wanafunzi, bado nina wanafunzi ambao bado wanajifunza hapa, so kwa sasa sijahitaji wanafunzi.
Yaani hapa umeshiba.
Nimeshiba.
Yaani kwa yule ambaye anahitaji kujiendeleza kwa kazi za mikono bado.
Huenda akaja tukaongea nikajua mwenyewe muda ambao nitampa akaja, ila kwa sasa bado.
Ya, na vipi kuhusiana na unavyoona mwendelezo wa kazi yako unayoipiga hapa? Vipi kesho unatumainia nini?
Yeah, kwa kazi hii na mi kazi itapanuka zaidi ya hapa. Ya maana unajua siri ya kazi ni kuridhisha wateja, na mteja anapokuwa anaridhika hivyo, na ndipo hata wewe mwenyewe pia maendeleo yako unayaona, na maendeleo ukiyaona unazidi kuboresha kazi zaidi, na ikizidi kuboreka zaidi ni must upanue kazi yako. Huenda hapo ndipo itabidi wanafunzi pia wawe wengi. Ko ndo hivyo.
Na vipi kazi ikikuwa imeshiba kabisa, kuna uwezekano wa kuongeza hata mjengo?
Ya mjengo una uwezekano wa kuongeza, maana tunajua chote ya chochote kile kinahitaji pesa. So na kazi ikiwa fresh ina maana pesa pia itakuwa inapatikana, na hapo ndipo na mimi itabidi niboreshe kazi kwa kuongeza mjengo na mambo mengine. Yeah.
Endelea huku, inaisha katika.
Dekado.
Iko. Takia mwaka kesho mwana.
Jina lake maarufu ni Dekado.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV. Ulisema saluni gani? Nimeisahau.
Amazon Salon.
Amazon Salon. Amazon ni msitu mkubwa hivi huko huko ng'ambo ya Marekani huko. Lakini sasa imewekwa kwenye saluni, na maana hii saluni ni kubwa, ina mambo mazuri sana. Ya, usitoke hapo karibu na channel yako ya Abedi TV. Hapa kuna mambo mazuri kwenye saluni hii, utaendelea kuenjoy na kila kitu ambacho unachokihitaji kwenye saluni hii utakipata kwa Mr. Zekado. Ya, basi Zekado, unaweza ukawaambia nini watazamaji wa Abedi TV kuhusiana na kazi ambayo unaifanya?
Yeah, watazamaji wa Abedi TV, ningetamani sana kila mtazamaji atakapoona video hii angalau aje, yani aonje angalau aonje Amazon Salon, ili naamini atawaleta na wengine. So ndo hivyo.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, nina mteja kwenye saluni ya Amazon. Dada, habari ya muda?
Safi.
Endeleaje?
Salama.
Naona kwenye saluni ya Amazon.
Ndio.
Vipi kwa majina unaitwa nani dada?
Majina naitwa Deborah Saidi.
Unaishi wapi?
Be.
Vipi, kwa nini umechagua kuja kwenye saluni hii?
Nimependa kazi yao.
Umependa kazi yao.
Ndio.
Na vipi haujaenda kwenye saluni nyingine?
Yaani kiufupi nimefurahishwa tu na kazi yao wanayofanya hapa.
Ya, kwenye saluni zingine ambazo ushawahi kupita ulipendezwa sana na hapa, ndio maana umekuja hapa.
Ndio.
Vipi huduma za hapa na zingine na saluni zingine, umeona tofauti kwa wapi?
Ni sawa tu.
Zote zinafanya vizuri.
Ndio.
Lakini tukiangalia hapa kambini kuna saluni ambazo hawaweki kucha, hawaweki kope, na hapa kuna hii saluni naona wanaweka hivi vitu. Vipi utofauti unaonaje hapo wewe?
Ah, wote tuko vizuri. Sijaona tofauti.
Au hujaona tofauti?
Ndio.
Na vipi huduma za hapa bei zao ziko namna gani?
Mimi kiupande wangu naona ziko sawa tu.
Haziumize?
Hapana.
Na vipi unaweza kuwaambia nini watazamaji au wateja wengine ambao wanaweza kutaka kuja kwenye saluni hii?
Wakaribie kwa sababu hapa kazi ni nzuri kabisa. Ukija utatoka umeridhika.
Eti.
Ndio.
Basi mtazamaji wa Abedi TV, mambo si mabaya kwenye saluni ya Amazon. Abedi TV, jicho la nyumbani.